Maisha ni safari refu tunaoishi leo. Elewa ya kwamba kuna milima na mabonde.
Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole.
Mambo mengi yamekusonga, hata hujui ufanye nini. Mambo mengi yameinuka, hata hujui uende wapi. Safari ni refu, ina milima na mabonde. Safari ni refu, ina miiba na mbwa kali.
Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole.
Adui zako wameinuka, wamezifunga njia zote. Upitie wapi, uende wapi? Njia zote zimefungwa. Amini Yesu, kwa safari utafika salama. Amini Yesu, kwa safari utafika salama. Salama,
Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole.
Adui zako wameunda njama, njama kubwa kubwa sana. Wameutega mtego mkubwa wakunase usifaulu. Kaza mwendo, unaye Mungu, unaye Baba mweza yote. Kaza mwendo, unaye Mungu, unaye Baba, utafika salama.
Utafika tu Baba,
Baba ukase mwendo,
mwendo utafika tu Mama,
kasa mwendo, mama ukase mwendo,
mwendo utafika tu ndugu,
kasa mwendo, kasa mwendo, Utafika, utafika, kaza mwendo. Biblia inatuambia ya kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayekuwa mshindi. Nimekuja nikwambie ya kwamba umeteseka vya kutosha, lakini mwaka huu ni wako. Kaza mwendo, kaza mwendo, utashinda. Bwana yu pamoja nawe.
Kaza mwendo, baba, utafika tu.
Utafika, utafika. Kuchoka na kulemewa ni kawaida mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo, baba,
Utafika tu.
Utafika tu.
Kuteswa na kuumizwa ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo, baba,
Utafika tu.
Utafika tu.
Kuhangaishwa na kufukuzwa ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo, baba,
Utafika tu.
Utafika tu.
Kunyang'anywa haki zako ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo, baba,
Utafika tu. Mama ukaze mwendo, mama ukaze mwendo,
Kaza mwendo,
kaza mwendo,
utafika tu. Utafika tu.
Ndugu ukaze mwendo, utafika e.
Kaza mwendo,
Ndugu kaza mwendo, ah.
Utafika tu.
Dada yangu utafika, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, utafika e mama. Ah. Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa mai. Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa papa. Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa mai. Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa papa. Ebulila mwana wa papa.
Ibasye nyanga niyo salwa omutiti sewimanya ta mwileso bakhubimba kabulila niyo wama. Ibasye nyanga niyo salwa omutiti sewimanya ta mwileso bakhubimba kabulila niyo wama. Hey.
Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa mai. Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa papa. Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa mai. Enyuma niyo wama, ebulila mwana wa papa. Ebulila mwana wa papa. Sindikha kumwenya kuno baluya kwe khubasima basasi. Omusasi ali sindu sya maana. Osalibwa khana khatiti kabisa nalumubi akhumwata mechi, akhumwata musiru chisangi chalile yeyo. Bona Nairobi, Mombasa, babana babolela mumechi ne mumusiru. Hey, sindikha, sindikha.
Basya niyo wama kimyesi 9 musibala sikeni noluri lundi musibala sibala sino sikeni khukhebilila lundi khucha khukhamalile musibala
Niyo wama, khebulila mwana wa mayi. Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa papa. Khebulila mwana wa papa.
Niyo bise bino aliyo wakhuyeta, akhaba noloma lusungu paka basungu babene sebawulila. Ibasya aliyo wakhuyeta wacha wola abwenawo. Ibasya aliyo wakhuyeta wacha wola abwenawo.
Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa mayi. Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa papa. Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa mayi. Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa papa. Khebulila mwana wa papa. Sindikha, sindikha. Hey! Akano kamaya. Yani wama khana khatiti kabisa mwileso paka osakhulwa omundu mukhulu ne chimbuchi. Ako kamaya ka ajabu, wenyanga maya sina ewe? Sindikha.
Khebulila Wele kakhusima wamayi okhebilila, sina noli ne kimiaka kimikali babandi bafwa khale. Salanga buli nyanga Wele akhutase kimiaka. Salanga buli nyanga Wele akhutase kimiaka.
Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa mayi. Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa papa. Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa mayi. Enyuma niyo wama, khebulila mwana wa papa. Khebulila mwana wa papa.
Sindikha, sindikha, sindikha. Hey!
Mwana wa mayi.
Simanga basasi. Nonyola khasukari bawe, nonyola khaleso khakubo khalayi, bawelesye, bakhuyeta, babandu ba maana, ewe inyokhayo. Hey! Lundi simanga Wele, chichanga mukanisa, nobola Wele oli asante, yani wamurunga sina omenye khusibala khuno. Wibasye oli sibala sino syowo, lekha kamakhuwa kowo ako. Sindikha, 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 sindikha. Hey! Sindikha, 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 sindikha.
Vile tuko hivi ni familia ya marehemu Christine. Huyu ni dada yetu mkubwa, lakini mkubwa pia aliitwa na Mungu, yeye akafuata, mimi nikafuata, tukienda hivi. Watasema tu neno kidogo, tusimalize wakati.
Kanisa Anglikia tunasema asante kanisa kwa sababu mama alisema tumepata mambo ya mama. Kwangu tu kusema, nasema pole sana kupoteza mpendwa wenu. Mama alikuwa mpendwa, nilikuwa napenda mama kabisa. Mama akipiga simu nikute bila msichana na huko mama anaitika kwa nyumba niko. Nikiingia kwa nyumba nikikaa na mama, mama anafurahi. Tunakaa na yeye, tunakula na yeye. Alikuwa anapenda nyama. Nikikuja na yeye nyama anafurahi. Anasema ni hivi nimekosa kitu. Nasema ni nini? Sijalipa kanisa. Nikamwambia ni wewe mgonjwa utalipa.
Nishukuru Mungu kwa miaka ambayo amepea mama katika hii dunia. Namshukuru tena kwa maana mama alitulea ndani ya Kristo. Ingawa hatuko katika kanisa yake, lakini sisi wote ninawashukuru mandugu zangu, tuko katika kanisa mbalimbali, na mama hakuwa mtu wa siasa, hakuwa wa maneno mengi. Kwa hivyo tunamshukuru na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa maisha ambayo Mungu alinipa mama yangu. Na namshukuru tena alitulea vizuri. Familia hii mama aliwalea, tuko na pastor, tuko na head teacher, tuko na administrator, tuko na wafanyabiashara ndio tumesimama mbele. Na wote tunamwabudu Mungu, tunamuishia huyu Yesu Kristo. Kwa ajili ya mama, wacha Mungu wa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima. Daima na milele. Kwa majina ni Catherine Nduta. Mimi ni yule mtoto ambaye mumesikia mwalimu akisema mama alikuwa akitoka kanisani alisema mtu yeyote aniite na anipatie. Bwana Yesu asifiwe. Nimepoteza mama na nimepoteza mtu wa karibu sana, lakini kwa Mungu, miaka ambayo mama Mungu alimpa kwa hii dunia tunasherehekea tukafikisha hiyo miaka. Mama aliishi miaka mingi sana na alinisaidia kumjua Mungu. Nakumbuka wanarejeo wenye mko hapa, nilikaa kwa nyumba miaka 2 na.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Simeon Benjamin. Safari yangu ya Ukristo, kujua Kristo ilianza hapa. Nakumbuka mamangu nikiwa mdogo sana, tulikuwa tunakuja naye mahali hapa. Babangu alikuwa wa ACK, lakini tulikuwa tunakuja naye hapa kila sauti ya baba, sababu watu walikuwa wengi sana, tungekaa kule nje, lakini tunasikiza Injili. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya kanisa hili kutulea na kutuonesha Mungu. Ndugu yangu mwalimu sana, asante sana. Tumekuwa naye mpaka kidogo nilikuwa nimeanza kufundisha pia, lakini Mungu akasema hapana, wewe kuja Nairobi ufanye kazi ya Mungu mahali pale. Wakati ule tulikuwa tunamuita Zekaria leo, na Mungu akakutumia akakupa ufunuo. Leo hii hata kama tunahubiri kwingine, tunakumbuka mahali ambapo njia ya Ukristo na huyo Kristo akujua. Barikiwe sana.
Na uwevu sana, lakini si wakapotelea huko. Sasa sijui walibadilisha kanisa wakaenda wapi, mimi sijui, lakini walikuwa wamenifuata sana, mliwaona hawa wasichana waka moja ndio huyu mwingine hapo mama wetu. Sasa mama wa pili hapo uko na familia wa ndugu zake kanisani, msimame tu mweke. Asanteni. Alafu kuna tukitoka hapa kuna kwaya ya kanisa wako ndani. Nataka nijue.
Moyo wako umetukuza Bwana. Kwa kuwa ameuangalia unyenyekevu wa mtumishi wake, toka sasa vizazi vyote watamsifu mwenye heri. Na huruma yake kutoka kizazi hata kizazi kwa wale wenye kumcha.
Ameonyesha enzi kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi mioyoni mwao.
Amewaondosha wenye enzi katika kiti, akawakuza wanyenyekevu.
Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri akawashusha mikono mitupu.
Amempokea Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake.
Kama alivyoambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele.
Atukuzwe Baba.
Sale okhufukirira.
Yesu Mulungu wanje,
Roho ya Kristo itakase. Kristo. Sifa za Mama Bikira Maria isambae kote duniani.
Sifa za Mama Bikira Maria.
Nawashukuru kwa ajili ya kuendelea kusoma misa za dada yetu, misa ya dada yetu Christine, Sister Christine. Nasema asanteni wote ambao mmewajulia kazi na umevaa. Sifa.
Maisha ni safari refu. Tunaoishi leo, elewa ya kwamba kuna milima na mabonde.
Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole.
Mambo mengi yamekusonga, hata hujui ufanye nini. Mambo mengi yameinuka, hata hujui uende wapi. Safari ni refu, ina milima na mabonde. Safari ni refu, ina miiba na mbwa kali.
Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu.
Wapi uende wapi? Njia zote zimefungwa. Amini Yesu kwa safari utafika salama. Amini Yesu kwa safari utafika salama. Salama,
Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole.
Adui zako wameunda njama, njama kubwa kubwa sana. Wameutega mtego mkubwa wakunase usifaulu. Kaza mwendo, unaye Mungu, unaye Baba mweza yote. Kaza mwendo, unaye Mungu, unaye Baba, utafika salama.
Utafika tu baba,
Baba ukase mwendo,
mwendo, utafika tu mama,
kasa mwendo, mama ukase mwendo,
mwendo, utafika tu ndugu,
kasa mwendo, kasa mwendo, ndugu ukase mwendo,
mwendo, utafika tu
Utafika, utafika, kasa mwendo. Biblia inatuambia ya kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayekuwa mshindi. Nimekuja nikwambie ya kwamba umeteseka vya kutosha, lakini mwaka huu ni wako. Kaza mwendo, kaza mwendo, utashinda. Bwana yu pamoja nawe.
Kaza mwendo baba, utafika tu.
Utafika, utafika. Kuchoka na kulemewa ni kawaida mpendwa, kaza mwendo, utafika tu,
Kaza mwendo baba,
utafika tu.
Utafika tu.
Kuteswa na kuumizwa ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu,
Kaza mwendo baba,
utafika tu.
Utafika tu.
Kuhangaishwa na kufukuzwa ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu, utafika tu.
Utafika tu.
Kunyang'anywa haki zako ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu, utafika tu. Mama ukase mwendo, mama ukase mwendo,
Kaza mwendo
kaza mwendo,
utafika tu. Utafika tu.
Ndugu ukase mwendo, utafika ndugu kaza mwendo,
Kaza mwendo
Fika, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, utafika e mama. Ah, kaza mwendo, utafika, Bwana yu pamoja nawe. Baba ukaze mwendo, Baba ukaze mwendo,
Utafika tu, utafika tu,
mama ukaze mwendo,
kaza mwendo,
Bwana yu karibu na wewe.
utafika tu, utafika tu,
Ndugu kaze mwendo,
kaza
kaza, kaza, kaza mwendo,
utafika tu, utafika tu,
utafika, utafika, hatima ya maisha yako.
utafika tu, utafika tu. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole. Safari ni refu, yahitaji uvumilivu. Safari ni refu, yahitaji kwenda pole.
Jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria linapendeza. Wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi, yafurahisha jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria. Wewe uliye yafurahisha, linatutuliza, malaika mbinguni wanaliimba, usiku na mchana wanalia, Ave Maria, jina la Maria.
La Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba yetu mwenyezi wa milele, tunaendelea kukupa sifa kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Nakushukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Florence Simiyu. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ametenda na amefanya jinsi ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Wageni ambao mmetoka mbali madhabahu, hakika namsalimia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Hakika namshukuru Mungu. Nashukuru mama kwa maana alinizalia mume nipote nikaingia mahali hapa.
Ae khwisenda wa mai.
Ae khwisenda.
Ae khwisenda wa papa.
Ae khwisenda khuwele.
Ae khwisenda wa mai.
Ae khwisenda.
Kiekyo kesenda.
Kumurwe bona khwawangiye, kumukongo sekukololokha, kamasi kamo kakhongokha busa.
Chimbuchi. Hey. Ko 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 ko.
Ae khwisenda wa mayi.
Ae khwisenda.
Ae khwisenda wa papa.
Ae khwisenda khuwele.
Ae khwisenda wa mayi.
Ae khwisenda.
Ae khwisenda wa yaya.
Ae khwisenda khuwele.
Abwenao. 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 Kimilembe khubaluya befwe. Khakhwisende khuwele. Sindikha.
Bula liloko mwana mayi lyakhuminile wikanila.
Bula. Ewewe.
Khobule liloko mwana papa lyakhuminile wikanila.
Riswa shetani. Hey.
Wakisa mulwale bawulila bililo, omwana omubukusu kelomela.
Olise buno bwase.
Wakisa bulwale bawulila bililo, omwana omubukusu kelomela.
Olise mbola ta. Bula.
Ewe ae khwisenda wa mayi.
Ae khwisenda.
Ae khwisenda wa papa.
Ae khwisenda khuwele.
Ae khwisenda wa mayi.
Ae khwisenda.
Ae khwisenda wa yaya.
Ae khwisenda khuwele.
Abwenao. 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 Sindikha.
Bolela wele butinyu bwo, wele yengene niye wesiri.
Bola. Kangali.
Bolela wele butinyu bwo, wele yengene niyo wesiri.
Kamasi kamasi kamasaya.
Wabolela omundu isiri yo, busya muchuli bona khutangasya.
Ehe. Inyokhayo.
Wabolela omundu isiri yo, oli wanywa echai bona khutangasya.
Hey, hey.
Ae khwisenda wa mayi.
Ae khwisenda.
Ae khwisenda wa papa.
Ae khwisenda khuwele.
Ae khwisenda wa mayi.
Ae khwisenda.
Ae khwisenda wa yaya.
Ae khwisenda khuwele.
Abwenao. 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 Sindikha.
Esiri ya ng'ali eli mu Yesu.
Elimu Yesu mwana wa Wele.
Esiri ya ng'ali eli mu Yesu.
Yes. Bikha mu Yesu.
Ekhabi ya ng'ali eli mu Yesu.
Ekhabi mu Yesu. Ah.
Ekhabi ya ng'ali eli mu Yesu.
Ekhabi mu Yesu.
Bukhino bwa ng'ali buli mu Yesu.
Bukhino, bukhino. Bwe kamani, bwe kamani.
Bukhino bwa ng'ali buli mu Yesu.
Yes. Mu Yesu.
Likhuwa lya ng'ali lili mu Yesu.
Mubangeli. Likhuwa.
Likhuwa lya ng'ali lili mu Yesu.
Lekhana ne kamakhuwa ke babandu. Yukha mubangeli. Yes. Yes. Mubangeli.
Na namuomba saa sio upande yetu, machache, alafu tumupe Father kazi yake ikuwe rahisi. Sawa, taanza na mdogo.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
Ni siku ya furaha, ingawa tuko na huzuni, lakini mapenzi ya Mungu hatuwezi tukayazuilia. Kwa hivyo kabla niseme neno moja tu kwa dakika 5, napenda kwanza kumtambua askofu wa kanisa letu la Jesus Fellowship Church jimbo la Western Bungoma, yuko pamoja nasi. Akuje tu aseme tu hai kwa dakika moja tu, na kanisa ambalo limetoka Mlolongo mtakuja tu kusimama hapa tuwaone, hatutazungumza kwa sababu ya masaa. Itakuwa vizuri sana. Askofu, karibu sana.
Kanisa pamoja na wote waliofika kwa maombolezo ya siku ya leo, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye vizuri sana kuweza kufika kuungana na jamii. Nami nasema kwa jamii ya kwamba tunaomba ya kwamba Mungu akawatie nguvu so that you can be comfortable baada ya kumpoteza.
Simama hapa ni kanisa ambalo Mungu amenipa kule Mlolongo, pande ya Machakos County. Wamekuja wachache tu kwa sababu ya umbali. Hatuwezi kutaja majina ya wote na wote hawawezi kuzungumza kwa sababu ya masaa. Kwa hivyo ningeliomba tu mmoja wao atakuzungumza tu kwa niaba ya kanisa kwa dakika 2 tu tunapoendelea. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ambayo ameiandaa kwa siku ya leo. Tusherekee harusi yake ya mwisho ya mama yetu Christine Naliaka. Na mimi kumjua mama huyu nilimjua mwaka wa 2024. Nilikuja hapa tukakaa na yeye, tukazungumza na yeye, na nilimuona ni kama mama mwenye hekima, mama ambaye anajua kulea, aliye na mafundisho mazuri, na hata mimi katika maisha yangu alinijenga. So ombi langu tu ni kwamba familia muige mtindo wa mama huyu. Mama amefanya kazi nzuri, ameishi na Kristo, ametembea katika Kristo, na alikuwa ni mama mshauri. So tufuate huo mtindo. Kwa majina ni Judith Mandila, kanisa ni Jesus Fellowship Mlolongo, chini ya mchungaji Benjamin Simiyu. Mbarikiwe sana.
Amen. Kwa sababu ya masaa, ushuhuda wangu nimeuandika chini. Ninaomba mnipe tu dakika 2 nikaweze kusoma, kisha nitakuwa nimemaliza. Lakini samahani, nimeandika kwa lugha ya Kimombo, kwa hivyo tutasikiza tu kwa makini, tutasaidika. Nimechanganya na Kiswahili. Basi kanisa andalizi, askofu mkuu wa Jesus Fellowship Church International Western Region, jamii yote ya Mama Kunda, wenzetu wote na marafiki waliofika hapa kutuomboleza sisi, pamoja na ladies wote and all the gentlemen, all protocols observed. Brothers and sisters, let us not be deceived. Death is real. It is real either by sickness, accident, hunger, fire, age, mob justice, sometimes witchcraft, poison. This is to say death occurs in many ways. That is why in most cases people ask one another, huyu mtu alikufa namna gani wakati jambo kama hili limetokea. So what I'm saying is that let us not be confused with this question, because I may not understand whosoever that is asking such a question the best way to give the answer. If death happens or strikes, such a questions are very common. But above all, there is only one answer that can at least bring about satisfaction. Brothers and sisters, it is also evident that there is death that occurs when we have completed our assignment in this world. This is very important, though many people do not understand this. Remember, we were never created in this world just to enjoy ourselves. We were never created just to come in this world to do businesses. We were never created just come to this world to marry and have children. We were never created to this world to build houses and just to buy cars and aeroplanes.
Kindly, I would like you to quote me right, for I'm not saying that enjoying yourself is bad. Just do it if it is necessary. And I'm also not saying that doing businesses is bad, but I'm also saying business is good because we all need money to accomplish our visions. I'm not saying that getting married or having children is bad. No, even me, I'm married with 9 children and I thank God. But sijamfikia baba, unaweza sikia 9 children useme ni wengi sana. Because baba alituzaa tukiwa 35. Na mimi ninayeongea na wewe ndio number 35. This is not shocking, but it is a reality. So I'm not also saying that building houses is bad. Even me, I'm looking forward to have a better one than the one I have done. I'm not saying that buying cars and aeroplanes are bad, for I'm also looking forward to have a park for my vehicle here. Now, I'm not complicating myself, but what I'm saying is this as I complete. Besides all these things I'm talking about, brothers and sisters, there is something more important and something greater than all this. Allow me to post this in our hearts, and I pray that this one will bring about total transformation in our hearts and in our lives. Brothers and sisters, from all the creations that God brought about in this world, it is only human beings, you and I, that were created in His own image and likeness. In simple words, we resemble God and we are God's children by default. This is the purpose why God created us, to serve Him, to do His will, and to portray His image in all nations. In other words, to bring people back to Himself. This means if we don't have this revelation, it means we are living in a mist and we are in darkness and we don't understand who we are. It also means we have no future. Then it also means we are not different from other animals like cows, donkeys, and others. For they do not have hope, they do not have future, they all perish like the other creatures. So brothers and sisters, you and I, for us to live the real life and please God in all ways, we need to work out our salvation with fear and trembling and become the real people that God intended us to be. This is the beginning of a new life, the actual life, and the new vision and the fulfillment of our lives. Brothers and sisters, way back in the year 1932, one powerful lady, the woman with the revelation of Christ, was born to this world. The beautiful lady grew in the fear of the Lord. Now, way back in the year 1950 again, the beautiful lady met with one handsome man, somewhere I can't recall. They talked to one another and agreed to become one. And now through their union, they brought up a wonderful army, as you have seen here. And this man is called Isaiah Obambo Nambilo. May he rest in peace, for he fought his fight and completed it in the right way. As I conclude, brothers and sisters, my father went long time ago, and I was very, very young. I won't recall whether I was in standard 3 or 4. Today we are burying my mom. This means transformation continues. A question I may ask: if I stand before you, where will I be when such a time comes? And where will you be when such a time comes? In conclusion, this is a very important question to ask yourself, because time is limited and the years we have on this face of the earth are very little. What I'm saying is this: it is important to know this. Sometimes the good things you may work out, people may not acknowledge, but I challenge you to do good anyway. Sometimes the people you helped may ignore you, but try to help others. That is the way God wants us to live. And sometimes people you loved may turn their backs on you. That one does not mean that you fail to love others. Love them anyway. And sometimes the people Whom you believed may lack confidence in you, but this does not mean that you also lack confidence in them, but try to trust them anyway. As I end, this is how the world behaves. Let us do good. My mother has rested. A day will be coming. We will be following. Let us do good and God will bless us. Once again, Mom, rest in peace. Thank you.
Shukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni Jane Sawenja. Mahali hapa niko na mchungaji wangu na washirika mahali waliko wasimame tu wawefu, washiriki wangu na mchungaji. Bwana wa amani ambariki. Tena mahali hapa niko na ofisi yangu ya assistant chief, wamenifuata pia na manyumba kumi na wa area wote wamenifuata mahali waliko heko. Mahali hapa tena niko na mama yangu mkwe na mashemeji ni heko. Asante kwa safari ya mama. Mama, enda salama, nilikuwa na wewe mpaka mwisho ukalala. Enda salama, Mungu akupokee kwa amani.
Vile niliposema awali, naitwa Rosemary Kufana, mtoto wa Obambo. Wenzangu wamesema ati 35. Tulikuwa 20 girls against 18 boys, ingawa wale wengine walienda mapema. Tuko pale nyuma, lakini nataka nishukuru mama ndiye alikuwa wa mwisho na alitulea kikanisa. Yeye akituzaa ni Mkatoliki, boma letu ni ACK, lakini tulienda katika makanisa tofauti tofauti. Mpaka nishukuru kanisa la Salvation limenilea. Nalia mama hivi, mimi baba yangu Mungu ako pale, Baba David. Baba asante, nafasi iliisha, lakini nakushukuru na ukoo ya Wakwangwa ambayo imenilea nikiwa hivi. Asante mama, wakati mume wangu aliaga 1998 January, nashukuru hawa mama wa Lejo. Hawa ndio walinisimamisha pamoja na mama nikiwa tu na watoto watatu wakiwa wachanga. Mama aliniombea, alinisomea sala, akaniambia nisitoke kanisa. Kwa hivyo nataka nishukuru pia ndugu yangu huyu ndiye alinisomesha Moses form 1 mpaka nikaenda college. Wakati hata nilienda kwa baba alinitoa asubuhi mapema mpaka niende college. Moses, nasema asante, ningekuwa chipukizi kama saa hii singekuwa na kazi. Nakushukuru ndugu yangu, umebaki baba, umebaki mama. I want to ask my sisters and my young brother, mama ameenda, tunashukuru. Mimi sitafikisha hiyo miaka, pengine Mungu anipende nifikishe. Tunasherehekea mama, aliishi ndani ya kanisa, alikuwa anatuliza saka, anatuliza chakula na akaishi miaka hiyo. Kwa hivyo Moses, tulinde vile mama alikuwa anatulinda, tutakulinda, tutakutumia pesa vile tulikuwa tunatumia mama akikugawia. Usikonde na usilie. My young brother, wewe ni pastor, unahubiria watu, hautalia kwa maana mama alikuwa anatulindia jengo lako hili na vitu zako hapa. We are there, tutakusaidia. Una watoto, mmoja ataishi kwa nyumba ya mama na alinde utu wako. Otherwise, mimi ninashukuru wote ambao wameongea. Sitaongea juu ya Tongareni ama Kimilili, umewaona, si ndio? Kwa hiyo nashukuru mama, asanteni wote kwa kulia nami kwa ajili ya mama yangu mpendwa Christine, na mbarikiwe.
Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu, kanisa Katoliki na wengi wenye wanakuja kuomboleza na mimi. Nasema ni asante. Kanisa yangu ya Pefa Church kama sio pasa wangu na washiriki wote, hebu msimame mahali mko. Manyaka hivi mkono muone. Asante, asante sana. Mimi kwa mama nasema hivi, mama alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa napenda mama. Nikikuja kwa hii nyumba, mama kuku inaanguka, ingine atanipatia pelekea msani wa saa hii sasa. Bwana asifiwe. Mama alikuwa rafiki yangu. Mama alitoka hapa na sambo kukuja kutuona kwangu na watu wote. Vitu ya mama mpaka saa hii natumia. Nashukuru Mungu. Asante sana. Mungu, wacha mama alale salama. Ubarikiwe.
Mimi nikiongea ya mama itakuwa mingi zaidi kupita. Mumeona wajukuu wenye wamekuwa hapa wote wakicheza, wote wamepitia kwa mkono ya mama. Mama amekuwa kama bank kwangu.
Hao wakituma pesa kidogo anaweka, nikipata pesa kidogo ninaweka. Mtoto akifukuzwa school fees nakimbia kwa mama. Imagine mimi nina miaka 65 na mama alinilea kwa njia ingine ya ajabu kabisa. Ukiona mimi hivi sijawahi kwenda kwa meko ati ninapika ama nifanye chochote. Kwa umri yangu hii sijawahi kupika. Mama alisema wewe ni mwanaume, kazi yako ni kuchunga ng'ombe na kusoma. Sasa hata saa hizi wake wangu ninao watatu, wakinitoroka mimi nitakufa njaa. Hiyo ni sababu ya mama. Mama alinipenda zaidi. Mimi asubuhi nikiamka namuona, tunakaa hapo nje tunapiga story, ninaenda. Kazi yangu ni mdriver. Nani anajua mimi? Karibu wote wanajua mimi ni mdriver wa shule. Nimekuwa Kamusinga Girls for 35 years. Nimekuwa matili, sasa nika. Sasa nasema ya kwamba mama ameenda, lakini mama aligonjeka. Sio ugonjwa rahisi hivyo. Kuanzia huyu kijana akiwa na miaka 3, mama alianza kugonjeka. Si niseme ya muda, Wabukusu wanasema lini? Hiyo kitu ilimea mama kwa tumbo, imemsumbua kwa miaka. Saa hizi yuko karibu miaka 50 hiyo kitu ikimsumbua. Sasa hiyo ilienda hivyo, akaanza kuugua ugonjwa ingine, kifua na kichwa. Sasa mama pneumonia iliingia kwa kifua, tukamtibu malaria, tukamtembeza kwa hospitali nyingi sana, hata siwezi mtaisoma kwa hapo. Alafu mwisho kile kiliua mama ilikuwa ni stroke. Alipigwa upande moja right, damu ikaingia kwa ubongo, na sisi hatukujua. Unajua saa zingine ukikaa na yeye hapo akiongea huwezi ukajua ana shida, lakini alinieleza alitoka kwa nyumba akaanguka chini, alijigonga kwa mlango akaanguka chini. Alafu akanieleza kitu kimoja bado nafikiria. Alisema kichwa yake ilitoka huko ikaanguka huko. Sasa akasema nilishika hivi nikafuta nikarudisha, na sikujua ilikuwa stroke. Tulinotice hiyo stroke tukiwa kwa hospitali kule Bungoma. Vile tulipelekwa Life Care, wakasema hey, mama amepigwa na stroke na sasa hali yake si mzuri, na ninafikiri hiyo ndiyo ilimuua. Tusiseme mtu alimuua ama alilogwa. Mama amekuwa Mkatoliki mzima, alisema yeye alianza Ukatoliki na 15 years, akaendelea hakukanyaga mguu ingine nje kama watu huwa wanafanya. Leo yuko Pentecost, leo kesho Katoliki, lakini mama alisimama na msimamo wake. Baba alikuwa Mwanglikana, mimi nikafuata mkondo ya baba nikakuwa Mwanglikana, lakini mama alibaki kuwa Katoliki. Hata vile alishindwa kwenda kwa kanisa, ni mimi nilichukua jukumu. Kila siku Jumapili ikifika, nachukua pikipiki namuweka. Huo mnamuona akija kwa pikipiki. Hiyo ilikuwa jukumu langu, lakini ameenda, tunashukuru. Amenisaidia, watoto wamesoma. Hawa wajukuu, kuna madaktari, kuna walimu, kuna graduates kwa hiyo group yote inatokana na mama. Hatungekuwa na mama mbaya, hatungekuwa hivi. Mama alikaa kwa ndoa yake for 10 years bila kupata mtoto. Sasa Mungu akabahatika, sisi tukazaliwa. Alikuwa anasimama hapo anasema, Mungu ulinisaidia, hii wajukuu wote ningepata wapi? Sasa Mungu, mama wacha aende kwa usalama na kwa utaratibu. Ndio tukasema kanisa lake lifanye all riches ya mama, tumzike kwa amani na kwa uzuri.
Vifijo na shangwe kwa Martha na maringo, tuombe radhi kwa Mungu tukamtolee.
Kwa matendo na kutotimiza wajibu. Ndiyo maana namuomba Bikira daima dhambi zetu atufikishe kwenye uzima wa milele.
Maji.
Tutangaze iende mbele.
Wangu hata milele. Mtumishi wangu, nitawasimika wazao wako hata niimarisha na kiti chake cha enzi kita. Nitauhifadhia upendo wangu wazao wake wakiiacha sheria yangu, wasipotembea katika amri zangu, wakizivunja kanuni zangu. Shangilio la Injili.
Zote.
Yesu Kristo. Injili.
Nitaomba tusimame kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu.
Bwana awe nanyi. Takatifu. Aya 24. Kuwatumikia mabwana wawili, atamchukia wa kwanza na kumpenda wa pili, au ni wangapi wa ukoo wa hii familia kulinganisha na wengine ni wachache, si ndio? Lakini ukoo ambao umetuleta hapa siku ya leo ni ukoo wa ubatizo. Hakika alikuwa ukoo fulani ama rika fulani, si ndio? Initiation group, we are proud of our tribe. Na tujivunie. Tunampongeza. Tungemwita alitegemea nani? Hata ukienda kwa kanisa, aweze kutolewa kama sadaka. Mtoto akikula baba, tumebeba mbegu nzuri na
Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimshangilieni mwabudu yeye. Mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilie.
Tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu roho ya Mama Christine Naliaka na muunga kwa matendo Na kutotimiza wajibu. Ndiyo maana namuomba Bikira daima dhambi zetu atufikishe kwenye uzima wa milele. Ombe.
Wazi.
Sasa so if you desire to have such, go back to the drawing board and the Lord will provide for you. Watu wametoka diaspora, angusha kitu. Father wenu pia hawezi kufurahi iko tu vizuri vizuri. Mno mwezi. May God bless you. It is in giving that you receive. It is in dying that you get new life. Christine, go well. Na utuombee kwa sababu nakufuata, mwingine anakufuata kesho. May God bless your life. Saliangusha watoto wengi, grandchildren. 69 great great na 7 great great great, alafu great ingine ya mwisho. That is the whole constituency. Bwana Usare baba 11 na wote tuko alive kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi hata wale ambao wana mapato, mtoto nusu ni shida tu, wanakaa hoye na mfunge ndoa, si ndio? Na mwangushe watoto, si ndio? Baada ya jumla ya imani umesimamia watoto wengi katika ubatizo, si ndio? Na Mtakatifu Clara atende mema ya Mungu. Wale ambao mnapenda World Cup, si ndio? Watch your team. Apumzike kwa amani. Akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuhukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu
Ya viongozi wa kanisa. Sifa kwa maana uliwateua na ukawaita katikati yetu.
Aliyemfufua Lazaro katika wafu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Wanje, Nyasaye wanje, efuchilila muno, ngolitoto misakramento lya Ukaristiya, efuchilila ngocha khulondokhana omubili kwo, namabanga ko, nomwoyo kwo, nomasayi ko, khusala Yesu Mukama.
Tuwe na utulivu kidogo, misa inaendelea, keki zitabarikiwa baadaye.
Kwa majina ni Belinda Nikoe Kiungui, our beloved. The late Christina Naliaka Obambo was born in 1932 at Kamusinga Village, Kimilili Sub-County. She was the fourth born child of the late Peter Nalobile Umchemwile and late Mama Elizabeth Kilani. Late had a very spectacular educational journey. She was enrolled at concerning the girl child. Obambo Nambilo Omuhayo Omumakunda in the year 1950. They were blessed with the following children. Who is a retired driver, Moi Girls Camp, Principal, Mwihupo RC Primary, Junior School, Tongaren. Who is a village admin, Catherine Nasimiyu, Benjamin, who is a pastor at. The late was blessed with the Lorna, Wilberforce, Ruth, Lam, Alice, who is a teacher, Elizabeth, who is a teacher, Dan, Justin, who is a teacher, Beatrice, who is in Kibabii University, Edwin is a nurse, Juliet is a nurse, Frida, Oliver is a teacher, Paul, who is at Matili Teacher, Joseph, Joshua, Manas, Jacinta, Georgiadis, a doctor at Bokoli, Brian, who is a nurse, Kevin, Joseph, Joshua, Joy, Joel, among others. She had 59 grandchildren, 69 great-grandchildren, a farmer, a music artist. When she fell ill and was hospitalized at Kamlati Clinic, Kimilili Sub-County. Then later went to Dreamland Mission Hospital and she was diagnosed with pneumonia. She hospital and sadly succumbed on 4th of June 2026 while undergoing treatment. Rest in peace, Shosh. Thank you.
Hii.
kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakuomba Mungu Baba uweze kubariki keki hii ili tunaposhiriki tujifunze umuhimu wa kudumu pamoja, kufanya kwa umoja na kupendana jinsi mama alivyotupenda. If we allow one person, how shall we refuse another one? Please.
Kwa sababu hatuna muda, ningependa tu kuomba shukurani kwa kanisa kwa ile kazi ambayo wamefanya kwa Mungu kwa ile miaka kwa kuwa ameishi na sisi, sema asante.
Thank you so much. May God bless you. Mahali imetoka, irudi a thousand fold.
Ya mama ya kumwambia kwa heri na chai on her way. Hii keki ni kina mama watakula na wageni wenye wako hapa.
Tuendelee kuishi pamoja na kusaidiana kwa hali na mali kila wakati.
Bwana apewe sifa tena. Kwa kanisa takatifu aliyeongoza sherehe ya mwisho ya mama wetu, wageni Fellowship Church, mahali Pastor Benjamin Simiyu pamoja na Pastor Florence Simiyu, tumewapa pole kama wachungaji wa kanisa hilo kwa wale wa nyumbani wa karibu ambayo wameweza kupoteza mam. Kupoteza mtu sio rahisi, hasa mzazi. Tunaomba Mungu awape ujasiri na awe pamoja nanyi. Kwa majina ninaitwa Meresa, Bishop Meresa Lawi. Hapa niko pia na wachungaji wangu. Hapa ni Bishop Sedekaya Nusu na wengi. Amen. Wacha tusichukue nafasi, ni heshima tu, kwa maana tayari kanisa ikishachukua usukani haifai tena tuingilie.
Mwe mnaweka.
Bila nguvu ya Mungu hatutafanikiwa.
Sawa.
Kaza neno, kwani shetani yupo anavizia vizia, ila nguvu ya Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu litabaki kwako, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, ndiwe Mungu wetu, tumaini letu twakutegemea
Inueni mioyo. Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tendo la wokovu. Shukuru wewe daima. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu. Alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, akatolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu na kevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa kisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Christine Naliaka,
Nyumbani mwa Bwana,
ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Roho ya Mama Christine Naliaka na muunga
Tunangoja nyinyi wanaleja wako tayari na yao kuweka, na wakiweka hamtaweka hiyo, wakiweka yao hamtaweka hiyo. Asante sana. Tunaomba wajukuu mpatikaneko wa Katoliki.
miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Shika hii. Simamia huko kando.
Na wakati wa kufunika wajukumu kuwe karibu.
Majaribu mwombezi wetu ni Maria mama yetu, mama mwenye neema.
Tusonge, tusonge.
Mbali please.
Christine katika safari yake ya mwisho hapa dunia. Tuombe. Ee Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Christine ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwa Bwana wetu.
Amina.
Muombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Waliofiwa na tuombe.
Twakuomba utusikie.
Mungu atuimarishe na kutumisha katika utumishi wake mtakatifu, twakuomba.
Omba utusikie.
Mungu katika furaha, Bwana wetu.
Amina.
Roger.
Unajua ameweka mzee huko. Mzee ameweka ni yake. Isonge huko.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Kristo toka uzima huu, na aweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu, na mkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake, na mwili wake afufue siku ya mwisho. Katika maji Christine ulibatizwa, Mungu akamilisha ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Haya, wewe ni uvumbi,
Weka off.
siku ya.
Yetu moto na maji mema maishani mwetu.
Ni kama wanajifunza.
Natamani maisha ya
Tusonge nyuma,
Tusonge nafasi, tusonge nyuma. Wakati wa tunasema.
Mirefu yahitaji uvumilivu. Safari ni refu yahitaji kwenda pole. Safari ni refu yahitaji uvumilivu. Safari ni refu yahitaji kwenda pole.
Mambo mengi yamekusonga, hata hujui ufanye nini. Mambo mengi yameinuka, hata hujui uende wapi. Safari ni refu, ina milima na mabonde. Safari ni refu, ina miiba na mbwa kali.
Safari ni refu yahitaji uvumilivu. Safari ni refu yahitaji kwenda pole. Safari ni refu yahitaji uvumilivu. Safari ni refu yahitaji kwenda pole.
Adui zako wameinuka, wamezifunga njia zote. Upitie wapi, uende wapi? Njia zote zimefungwa. Amini Yesu, kwa safari utafika salama. Amini Yesu, kwa safari utafika salama. Salama.
Safari ni refu yahitaji uvumilivu. Safari ni refu yahitaji kwenda pole. Safari ni refu yahitaji uvumilivu. Safari ni refu yahitaji kwenda pole.
Adui zako wameunda njama, njama kubwa kubwa sana, Mtego mkubwa wa kunase usifaulu. Kaza mwendo, unaye Mungu, unaye Baba mweza yote. Kaza mwendo, unaye Mungu, unaye Baba, utafika salama.
Utafika tu Baba,
Baba ukaze mwendo,
mwendo, utafika tu mama,
kaza mwendo, mama ukaze mwendo,
mwendo, utafika tu
kaza mwendo, kaza mwendo, ndugu ukaze mwendo,
utafika tu
Utafika, utafika, kaza mwendo. Biblia inatuambia ya kwamba yeye atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayekuwa mshindi. Nimekuja nikwambie ya kwamba umeteseka vya kutosha, lakini mwaka huu ni wako. Kaza mwendo, kaza mwendo, utashinda. Bwana yu pamoja nawe.
Kaza mwendo baba, utafika tu.
Utafika, utafika. Kuchoka na kulemewa ni kawaida mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo baba,
Utafika tu.
Utafika tu.
Kuteswa na kuumizwa ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo baba,
Utafika tu.
Utafika tu.
Kuhangaishwa na kufukuzwa ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo baba,
Utafika tu.
Utafika tu.
Kunyang'anywa haki zako ni ya dunia mpendwa, kaza mwendo, utafika tu.
Kaza mwendo baba,
Utafika tu. Mama ukaze mwendo, mama ukaze mwendo,
Kaza mwendo
kaza mwendo,
utafika tu. Utafika tu.
Ndugu ukaze mwendo, utafika ndugu kaza mwendo.
Kaza mwendo, Utafika tu.
Dada yangu utafika, kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, utafika mama. Kaza mwendo, utafika, Bwana yu pamoja nawe. Baba ukaze mwendo,